Star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba tunafahamu yuko pale nchini Kenya akijiandaa na mchakato wake wa tour ya album yake Only One King ambayo unakwenda kufanyika pale nchini Kenya. Sasa wakati akitua pale nchini Kenya amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na wakamuuliza mambo kadhaa kuhusiana na yeye kufahamu kuhusiana na maisha yake ya muziki. Miongoni mwa swali ambalo Alikiba ameulizwa ni pamoja na swali la kutaka kujua kama na yeye ana mpango wa kufungua mchakato wa kampuni ya mchezo wa kubashiri kama ambavyo tumeona kwa Diamond Platnumz ambaye alifungua Wasafi Betting. Alikiba anasema wakati akimjibu mwandishi wa habari juu ya sehemu ya taarifa ambayo alikuwa anamuuliza kuhusiana na kutaka kufungua mchakato huo, anasema Alikiba ameweka wazi kwamba yeye hana mpango wa kuwa na kampuni ya michezo ya kubashiri kwa maana ya betting. Hii imekuja akiwa anajibu swali la mwandishi wa habari kutokea nchini Kenya alivyotoa airport usiku wa kuamkia Disemba 10 mwaka 2021. Mwandishi huyo alitaka kujua kama Mwamba na mpango huo ilivyo kwa msanii wa Diamond Platnumz. Jibu la Alikiba ni kwamba dini yake haimruhusu kufanya hivyo. So kwa bahati mbaya dini yake haimruhusu. Sasa hajui kama Diamond Platnumz yeye ni dini gani, ameeleza Official Alikiba kwenye sehemu ya majibizano ama mahojiano pamoja na waandishi wa habari kutokea pale nchini Kenya, kama ambavyo anapata nafasi ya kuweza kuzungumza hapa kupitia kwenye YouTube.
Wewe ni mwanabiashara, najua umewekeza biashara zako, muziki ni biashara. Juzi tumeona Diamond ametoa Wasafi Bet yake, tunaweza tarajia pia Kings Bet?
Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Diamond Muislamu,
Guys, thank you so much.
Sasa kama haitoshi, Official Alikiba pia amepata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kinachotajwa kuwa ni ishu ya ukaribu wake na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Mwandishi alitaka kujua juu ya urafiki alionao na Harmonize, ambapo Alikiba amesema sio rafiki yake wa karibu kwa maana ya Harmonize. By the way, mwandishi huyo ambaye aliuliza swali kwa msingi wa kupata maoni ya Alikiba kufuatia kile alichokieleza msanii Harmonize hivi karibuni kuhusiana na uongozi wake uliopita, pamoja na kuwa Harmonize akishare kazi zake anapoachia kwenye masuala ya muziki na mambo mengine. By the way, Alikiba anasema sio rafiki yake wa karibu wala hata sio rafiki yake Harmonize, na anasema alishawahi kukutana naye mara moja tu na hadhani kama alishawahi kuzungumza naye. By the way, ameongea katika hilo na asingependa kuzungumzia kwa sababu hana mazoea sana, ila ni msanii mwenzake na Mtanzania ambaye anaiwakilisha Tanzania vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kama ambavyo mshikaji yeye mwenyewe ameweza kuzungumza kwenye sehemu ya exclusive ambayo amefanya na media platform mbalimbali kutokea pale nchini Kenya.
karibu rafiki yako Harmonize mtafanya naye show, na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yako wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa. Swali la pili, wewe ni mwana okay.
Na nitajibu ya kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja. Na sidhani kama nishakuzungumza naye. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia kwa sababu tuna mazoea, ila ni msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri tu. Ni hivyo.